Unajua mimi na tabia ya kumappreciate mtu, especially wasanii. Kwa mimi nikikutunuku tu kwamba nakuappreciate na napenda kile unachokifanya, basi mimi nitakupost, sio kwa feelings zangu zote ninazozijua mwenyewe. Na nilimwona tu, nimemuona anafanya show nikafly, na akanikumbatia basi, yani nimefly kumuona ndotoni. Nilikuwa nimemuona ndotoni kwa nilifly.
Na huenda amepewa huo mwaliko kwa sababu ana chat na alikiba DM, na huenda akapewa mwaliko lakini hajauleta akaupublish kwa sababu
Wanachati DM.
Mimi nilivyomaliza darasa la saba kwa sababu dadangu ndo alinisomesha, nikawa nimemove, nilivyo move nikaingia Mwanza, Mwanza nikafanya kazi za ndani, nikakutana na changamoto kama zote. Kwenye miaka 14 nimekutana na vitu vingi sana, ubakaji, mwanaume unaenda kumfanyia kazi mtu anakuforce kutoka kukubaka kimapenzi, yani ni
Yes, bana mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, leo ilikuwa ni siku nzuri kabisa haswa kwa watoto yatima ambao wanapatikana hapa mtaa ya Sinza. Na of course leo wameletewa kitu kizuri kutoka kwa kaka yao pamoja na dada yao Ebitoke pamoja na Kitenge. So tutapata kujua mengi kuhusiana na siku ya leo, nini ambacho kimewasukuma. Na of course sisi mara ya kwanza, hii ni mara ya pili nadhani mimi kuja hapa na Kitenge. Eh bana, mambo vipi?
Safi safi kabisa, mzima kabisa.
Mzima. Ebitoke, mambo?
Salama bali.
Unapendeza tu.
Asante.
Okay, hii ni mara ya pili mimi tunakutana hapa kwenye hiki kituo cha watoto yatima. Nini ambacho kinakusukuma zaidi kila siku? Kwa sababu naamini kuna wengi wanaweza kufanya hivi, lakini wewe ni mmoja unaweza kusema hivyo, lakini wengine wanashindwa.
Kwanza kikubwa kabisa kilichotusukuma zaidi kwanza ni mioyo yetu, cha pili ni background tulikotokea. Yaani hawa watoto wanachokipitia sasa hivi tulishakipitia na tunajua huko chini hustling, struggling, unajua ile loneliness, unajua eh. Sasa huenda sisi tulipitia katika kipindi hicho cha loneliness na hakukuwepo na mtu wa kusimama na sisi, lakini baadaye kaja ikatokea watu wakatupenda na tukaendelea. Lakini kwa nini hawa wapite kama kule watu wengine walikopita? Kwa hiyo sisi tunagundua ule umuhimu wa kuja kuwatoa mkono kwenye shavu na kuwapa ile furaha. Ni Ebitoke ndo alikaa akasema, kaka, sasa kama hichi tumekipata, mtenga hichi weka pembeni, hichi beba tununue. Yeye mwenyewe alisimamia shopping, nunua hichi, nunua, sio hicho. Watoto wanapenda pipi, mimi ningekumbuka swala la pipi tokea wapi na ugumu wangu. Kwa hiyo tukashop hizo vitu vingi vya vingine vya shule, madaftari, manini, mpaka tumekuja kuleta hapa ya.
Kumbuka last time tulivyokuja hapa Ebitoke alikuwa hayupo, na ndo kipindi kile nadhani stories zilikuwa nyingi kuwa mmegombana na vitu kama hivyo. Ebitoke, hebu iweke sawa, kipindi ambacho Kitenge anakuja hapa kwenye kutoa msaada na vitu kama hivyo, mlikuwa mmegombana, ndio maana ukashindwa kuja hapa?
Hapana, mimi na yeye hatujawahi kugombana. Sawa. Hatujawahi kugombana kabisa, labda tu majukumu, mimi nilikuwa na majukumu mengine na yeye akaja. Kwa sababu majukumu yanavyozidi sana, lazima mgawane. Yeah.
Na hizi stories za kugombana ni kweli?
Hapana, stori za kugombana hapana. Unajua stori za kugombana zinatokeaje? Zinatokea pale huyu mmoja anapoonekana huku, kipindi hicho huyu mwingine hayupo. Kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunaongozana sana. Lakini baada ya kuongozana sana, Kitenge alikuwa brand ya chini, akaja akakua akajulikana. Kwa hiyo Kitenge akaanza kupata kazi za peke yake. Kwa hiyo kuna kazi nyingine kwa zinakuja kwa Kitenge tupu, nyingine zinakwenda kwa Ebitoke peke yake. Sasa mimi nikionekana kule kwenye press za wale kule, watu wanasema mbona umemwacha Ebitoke umekuja peke yako? Hapana. Kuna maisha ambayo ni tofauti na maisha ya social media. Kuna kipindi tuko nyumbani tunacheza, tunatoka tunaenda beach, tunakimbizana, tunakaa tunapika ugali, tunakula. Hivyo hatuviposti. Kwa hiyo watu kama hizo moment tushare na watu, watu wanasema sisi tumegombana. Lakini hatujagombana, hatujawahi kugombana hata siku moja. Ebitoke anajielewa sana, mimi najielewa. Kwa nini tugombane? Yeah.
Okay, kwa baadhi ya watu ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya Ebitoke huwa wamejiwekea ile dhana kuwa Ebitoke ni mtu wa kiki sana. Yaani anaweza kufanya kitu bila kiki, utaona labda ametoka na huyu, kesho atatoka na huyu, mradi tu kutengeneza attention fulani hivi kwa watu fulani. Iko hivyo kwako, ndio kitu ambacho umejiwekea?
Naweza kusema kwamba sio kitu ambacho nimejiwekea, lakini ni vitu ambavyo tunakutana navyo kwenye sanaa. Unajua, kwenye sanaa kuna vitu vingi ambavyo sisi kama wasanii ndio tunavijua. Kwa hiyo ule mtazamo wa watu kusema kwamba Ebitoke ni mtu wa kiki sana, mi nadhani umeshakufa, haupo. Haupo tena na sitauruhusu uwepo kwa mashabiki zangu. Kwa sasa hivi nataka tu wanijue Ebitoke ni mtu ambaye ametoka kwenye mambo hayo. Sasa hivi ni Ebitoke ni mtu ambaye yuko hivi. Sawa. Sasa hivi mimi najitambua, nimekuwa kwa nahitaji nifanye vitu ambavyo vinaeleweka kwenye jamii, umenielewa? Ili watu waweze kunichukulia serious. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya vitu vya kitoto, naweza nikasema, ambavyo kwanza vilikuwa vinaniweka sehemu mbaya, umenielewa?
Kwa hivyo yale ya zamani tufanye yameisha, lakini sasa hivi nataka wajue kwamba EBITOKE ni mtu mwingine, EBITOKE ni mtu anayefanya kazi zake sasa hivi, na mimi chochote ambacho kitakachohusiana na maisha yangu kama ikitokea nimekipublish kwenye mitandao ya kijamii, basi watu wajue ni kweli. Sawa. Lakini sasa hivi sita publish sijui mahusiano yangu, sijui maisha yangu, sijui nini, no. Sitafanya hivyo. Kwa yani mpaka nimepublish kitu, basi hicho ni cha ukweli. Yeah.
Nakumbuka last time ulimposti Mlela, watu wakasema mmerudiana na vitu kama hivyo. Sijui niliona hapo kwenye page za udaku nadhani. Ulikuwa umposti Mlela, Yusuf Mlela, watu wakasema mmerudiana vitu kama hivyo.
Nikiongelea kwenye swala la Mlela, mimi na Mlela tulikuwa tunafanya kazi, tulikuwa na project ambayo tulikuwa tumelipwa na kampuni fulani, so kila kitu kilichokuwa kinaendelea ilikuwa ni project yetu. Sawa, ya ko mambo ya Mlela sio makurudiana hayo, yani hayapo. Na naweza nikasema sijawahi kutoka naye kimapenzi, naweza nikasema tu ilikuwa ni project ambayo tunaifanya, reality show. Yeah.
Anyways, nataka niwarudishe kwenye muziki wa Bongo Flava. Unafanya muziki pia, unaimba. Nakumbuka last time ilifanyika press pale uka release baadhi ya ngoma zako. Muziki sasa hivi una makundi. Tunaona kuna kundi fulani, I mean, team naweza nikasema Team Kiba, Team Harmonize, Team Diamond, sio Team Marioo na vitu kama hivyo. EBITOKE unafanya muziki, unadhani kuwepo kwa huu timu kunajenga muziki wa Bongo Flava?
Mimi nadhani haujengi. Haujengi hata kidogo. Unaharibu sana. Yeah.
Nimeona ukiwa unamsupport sana Alikiba, una post sana kwenye Instagram account yako. Wewe ni Team Kiba?
Mimi napenda, of course mimi shabiki yake. Sawa, alafu napenda pia muziki wake. Umenielewa? Kwa hiyo naweza nikasema hivyo napenda kazi zake kwa ujumla. Yeah.
Okay, umekuwa ukimwataki sana Harmonize. Harmonize yuko Marekani, ana tour yake Marekani na si wasanii wote wanatua Marekani, ni Diamond na Harmonize. Tumeona watu wakimuongelea vibaya kwa sababu kuna baadhi ya shows amekuwa hajazi. Na kwako kwanza, unaiweka wapi Harmonize, unamuonaje?
Sasa hivi Harmonize anakuja vizuri, anajitahidi na akipambana atafika Diamond alipo. Hicho ndio naweza kuongelea. Na hizo shows ambazo mnasema Diamond hajajaza, hakuna show ambayo Diamond hajajaza. Diamond amejaza bwana. Zile show zile nyinyi mlikuwa mnaenda kupiga pre-shows. Zile video watu wako katika sound check, mnaenda mna rekodi kwenye sound check ndio mnakuja kuzileta. Kwa sababu kwenye show kuna kitu kinaitwa sound check kitaalamu, yani kuna kitu kinaitwa sound check. Lazima msanii aende kipeke yake kwa muda wake akacheck sound akafanye nini. Na nakumbuka hivyo kuna wasanii wengine wa kawaida wa Bongo wengine kuwepo kule wakawa wanajirekodi, wamepiga picha na Diamond. Tukawa tunaona ni sound check. Kwa hiyo sio kwamba hajajaza. Mondi hanaga show mbovu. Mbele ya salamu. Sasa anakuwaje na show mbovu rafiki yangu? Yeah.
Okay. Nadhani pia umesikiliza albamu ya Alikiba, EBITOKE. Umesikiliza albamu ya Alikiba kwa sababu pia nimeona ukiposti na nini, lakini wanasema hawakupewa mwaliko, alafu umekuwa mtu very supportive, na pia tumeona baadhi ya watu wakiwa wana kama wanalalamika kuwa Alikiba sio mtu wa kusupport, anapenda kupewa support lakini yeye hatoi support. Kwako ikoje?
Sikupewa mwaliko. Ya, mimi kwanza nilikuwa sipo hapa Dar, nilikuwa Zanzibar. Alafu kuhusu mwaliko, kwani mpaka kila mtu apewe mwaliko jamani? Hapa kuna wasanii wangapi wanaomsupport Alikiba? Si wengi. Lakini sio kama mpaka kila mtu apewe mwaliko jamani.
Na huenda amepewa huo mwaliko kwa sababu ana chat na Alikiba DM, na huenda akapewa mwaliko lakini hajauleta akaupublish, kwa sababu watu wangesema kwamba anatafuta kiki.
Wanachati DM tu.
Huyu akiposti siku hiyo amekaa akakaa akamuota tu tayari watu wakaanza kusema anampenda na sasa angeposti mwaliko angesema anafanya kiki.
Alikiba alimuotaje?
Oh, long time. Na nilimwota tu nimemuona anafanya show nikafly, ni akanikumbatia basi, yani nimefly kumuona ndotoni. Nilikuwa nimemuona ndotoni kwa nilifly.
Okay, nikukumbushe kwanza kuna kipindi niliona ulimposti Mrisho Mpoto alafu kaandika maneno fulani hivi. Ile lilinipita lakini nikasema siku nipata nafasi nitakuuliza ilikuwaje ukawa na uliandika vile na ni feeling gani ambayo ulikuwa nayo kipindi kile kwa Mrisho Mpoto?
Mimi sijawahi kuwa na feelings kwa Mrisho Mpoto, yule ni kakaangu. Na mimi sijawahi kuwa na mazoea naye kabisa, yani kabisa. Hiyo iliyotokea labda tu ni ku appreciate. Unajua mimi na tabia ya kumappreciate mtu, especially wasanii. Kwa mimi nikikutunuku tu kwamba nakuappreciate na napenda kile unachokifanya, basi mimi nitakupost, sio kwa feelings zangu zote ninazozijua mwenyewe. Kwa hivyo Mrisho Mpoto ni mtu mzuri, ukiangalia na amejikita kwenye jamii, serikali inamtambua, anafanya vitu vikubwa, ni influencer mzuri sana. Kwa hiyo sio mtu wa kucheza naye, cheza naye kitoto kitoto tu hivi.
Okay.
Ili swali nadhani nisipokuuliza Danson DK atasema kwa nini kumuuliza hili swali. Ni kuhusiana na ulishawahi kutoka kimahusiano na Ben Pol kipindi cha nyuma kidogo, lakini baadaye mkaachana na vitu kama hivyo, lakini baadaye pia tulikuwa na Ben Pol akiwa na mahusiano na mwanadada kutoka nchini Kenya Anerlisa, lakini baadaye stories zikatoka kwa Ben Pol ameenda amedai talaka na vitu kama hivyo. Ben Pol ni mtu aina gani kwenye mahusiano na unadhani nini ambacho kilimfanya labda yeye akaenda kudai talaka na si mwanamke?
Sasa hapo kumwongelea ni mtu aina gani kwenye mahusiano mimi sijui kwa sababu yes, lakini kila mtu anaingia kwenye mahusiano either kwa lengo fulani.
Ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Huenda yeye aliingia kwenye mahusiano hayo ana lengo lake ambalo mimi na wewe hatulijui wala mtu mwingine halijui. Kwa labda lengo limetimia, either halikutimia ndio maana akatoka. Kwa hiyo mimi siwezi nikaliongelea sana kwa sababu kila mtu huwaga na mipango yake ambayo ni siri yake kichwani.
Kwa haraka haraka jinsi ambavyo unamjua Ben Pol, unadhani ni lengo gani ambalo lilimpeleka kwa Anerlisa?
Hapana bana. Sijui, nimeshaongea sana. No, wewe mwenyewe unatujua watoto wa kibongo hapa. Yaani
Angalia hela nini, mbona kama
hela ndo kitu kila kitu kwani mserereko.
unaambia Ben Pol alipata mseleko kwa Anerlisa?
Siwezi nikalikazia sana hilo, lakini ni kitu ambacho kinaonekana bwana, kila mtu anaona. Yeah, kila mtu anaona. Sasa nikilikazia sana wewe utakuwa ni uchokozi. Kwani wewe unaona na Anerlisa vitu anavyomiliki. Ben Pol ni msanii wa Tanzania, umenielewa? Kwa sasa kama pale anaona kuna support anaipata, kwa nini asiende? Na kama kaipata tayari karidhika au kaikosa, si bora atoke. Kama mapenzi hamna, sasa utalazimisha moyo jamani. Moyo haulazimishwi baba.
Okay, kabla sijamalizana na Ebitoke, nataka kwa sababu leo ni siku nzuri, imekuja kutoa kile ambacho umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kama mara kwanza nilikuwa kusema hivyo, nataka uniambie kitu ambacho kitakuwa inspiration, kitawa inspire na amini watu wengine ambao wanakutazama sasa hivi, kile ambacho pia hautakuja kukisahau kwenye maisha yako.
Yeah, niongelee kitu ambacho nimekipitia. Kwa upande wangu mimi kiukweli tu nimepitia mazingira magumu sana kwa sababu mimi sikuwahi kulelewa na wazazi wangu.
Okay, nikomba sorry, nikukatishe, ungevua miwani ili yule ambaye anakutazama sasa hivi aone jinsi gani unaiongelea hii.
Yeah, sikuwahi kulelewa na wazazi wangu. Sawa. Mimi nimejilealea tu. Mimi kama mimi nilivyomaliza darasa la saba, kwa sababu dadangu ndo alinisomesha, nikawa nimemove, nilivyo move nikaingia Mwanza, Mwanza nikafanya kazi za ndani, nikakutana na changamoto kama zote. Nikamove Mwanza kwa sababu anko wangu yuko hapa, kama amenitumia nauli niende kwake nikafanye kazi, nikafika nikafanya kazi, lakini no, kwa nini nakaa? Anko wangu ana kila kitu, ana hela, yuko hapa mjini, lakini nikasema kwa sababu hivi ni vya kwake na mimi nataka ni move nikatafute vya kwangu. So hapa yani katika kutafuta hii dawa unavyojua, kiukweli kama mimi mtoto wa kike afu nilikuwa na miaka 14, nilikutana na vitu vingi sana. Kwanza wanaume, pili kazi, sehemu ya kuishi, mtu mpaka unalala nje, tumbo anakung'ata ili mradi. Nimefanya kazi za baa, nimefanya kazi za kufua, kwenda kupikia wajenzi ile sufuria likubwa, mtu unapika nikiwa bado na umri mdogo. Lakini nilikuwa nafanya hivyo sio kwamba najuta, hapana. Nilikuwa nafanya hivyo ili kutoka huko niweze kupata kile kitu ambacho mimi natamani kukipata. Kwa na pia nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mimi wale ambao wako nje wanaopitia mazingira magumu, especially labda watoto wa kike au aidha watoto wa kiume, wasijute kupitia yale mazingira magumu, lakini pia wanatakiwa wajue wanahitaji kufanya nini, wawe na malengo. Kama hana malengo na anapitia mazingira magumu, anaweza akaishia sehemu mbaya. Lakini kama ana malengo na anahitaji kufika sehemu fulani au anahitaji kuwa mtu fulani, mimi nawashauri tu wapiganie ndoto zao, waamini, wamuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatoa kila sehemu. Mimi kama mimi bado ni mdogo, mpaka nimefikisha miaka 23 bado niko strong. Nimekutana, oh yeah. Kwenye miaka 14 nimekutana na vitu vingi sana, ubakaji, mwanaume unaenda kumfanyia kazi mtu anakuforce kutoka kukubaka kimapenzi, yani ni vitu vingi.
Ulishapitia ya kutaka kubakwa na mwanaume?
Yeah, hizo nimezipitia mara nyingi sana, yeah. Yeah, sana.
Okay, anyways, la kumalizia kwako Kitenge, nimeona nguvu kubwa ambayo umekuwa ukifanya kwenye kuwakumbuka vijana kama hivi. Una lipi la kuambia, na kwa sababu pia ni naweza nikasema ni kioo cha jamii, watu wanakutazama. Una lipi la kuambia hawa ambao wenye nacho lakini wanawasahau wengine ambao hawana, lakini pia kwa watu maarufu pia kama wewe, una lipi la kuambia?
Mimi ninachoweza kuambia watu ni kwamba sisi kuja kuwapa wadogo zetu, kwa sababu hao ni wadogo zetu.
Sisi kuja kuwapa chochote hawa wadogo zetu, kuwapa mahitaji, sio kwamba tuna kingi, sio kwamba sisi ni matajiri au tuna mapesa mengi, lakini hicho hicho kidogo tulichonacho tumegawana kidogo na wao. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anajihisi kwamba kuna kitu chochote anacho anaweza akawaletea, awaletee, lakini asiogope kwamba hichi kitu kitakuwa ni kidogo. Hata kama ni daftari moja, hata kama ni kalamu moja, itaweza kumfanya mtoto mmoja akaenda shule hapa. Kwa hiyo watu wawe na moyo wa kujitolea. Kama umepanga kununua sijui watu wa starehe pombe za 500,000, punguza basi kidogo, waletee watu wana mahitaji hapa. Hicho tu mimi ndo ninaweza nikawaambia watu wachukue mfano tu kutoka kwetu, kuleta, kutoa ni moyo. Wadogo zetu wa mjambo.
Hatujambo. Shikamoo kaka.
Marhaba, mko poa kabisa? Masomo yanaendaje lakini? Salama kabisa eh? Sisi tumekuja kuwatembelea.
Karibuni.
Asante sana, tunawapenda sana.
Na sisi pia.
Asanteni, na tunawakumbuka kila siku huko tunapofanya shughuli zetu, tunawakumbuka sana. Yaani tunawapenda sana, nyinyi ni wadogo zetu kabisa. Wadogo zetu, wadogo zetu kabisa.
Kabisa.
Si ndio? Wadogo zetu
Kabisa.
Tubariki kile kidogo, tumeona tuje tufurahi na nyie kwa pamoja, si ndio? Kwa sababu na nyinyi mnahitaji furaha, si ndio eh? Kwa hiyo tumewaleteni vizawadi kidogo, madaftari, unga, midoli ya kuchezea, vitu hivi mnavyoviona hapa kwa ajili yenu, nguo za ndani tumewaletea. Haya.
Na mimi nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwakaribisha ndugu zetu hawa ambao wamekuja kututembelea asubuhi ya leo, lakini sio mara ya kwanza kwa ndugu zetu hawa kufika hapa.
Asante. Asante.
Wamekuwa wakifika kwa wakati au nyakati tofauti, lakini tunafurahi kwa mara nyingine tena leo wapo hapa. Kwa hiyo tu nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha.
Asante sana.
Lakini pili, nichukue fursa hii kwa niaba pia ya watoto wetu kutoa shukurani nyingi za dhati kwa ndugu zetu hawa kwa sadaka au zawadi ambayo wameileta kwa ajili ya vijana wetu.
Asante.
Na kama tunavyoona hapa kuna zawadi za vitu mbalimbali. Kwetu ni kitu kikubwa au ni zawadi kubwa. Tunatambua vitu hivi vinapatikana kwa fedha. Kwa hiyo watu wametoa fedha zao, wameweza kununua vitu hivi na kutuletea leo hii. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu hawa.
Asante sana.
Watoto wetu wana mahitaji mbalimbali kama tunavyoona hapa. Kwa hiyo wameweza kutupunguzia ile gharama za kuweza kupata vitu hivi. Kwa hiyo kwa mara nyingine niwaseme na ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Amen.
Haya, njooni mchukue vitu vyenu sasa. Chukueni vitu vyenu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.